Ikiwa leo ni Juni 25 mwaka 2020, hii ni news update kutoka Global TV. Yangu majina ni Judith Mlwale. Mwanafunzi kutoka chuo cha utumishi tawi la Tanga aliyefahamika kwa jina la Hussein Daudi Ali ameuawa kwa kuchomwa kisu na mwenzake, huku chanzo cha tukio hilo kikidaiwa kuwa ni kugombea msichana. Akithibitisha kwa njia ya simu kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi Tanga RPC Blasius Chatanda amesema aliyekufa anaitwa Hussein Daudi Ali na aliyemuua anaitwa Waziri Ramadhani. Ugomvi huu unatokana na kumgombania binti aitwaye Saida Hussein ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzao na alikuwa ni mpenzi wa wote wawili. Kamanda Chatanda aliendelea kusema kuwa walikutana kwenye chumba cha huyo binti na kwa sababu kila mmoja aliamini ana haki ya kummiliki binti huyo, kulitokea ugomvi baina yao, na kwenye ugomvi huo Waziri Ramadhan akamchoma mwenzie kisu ambacho kilipelekea kifo chake. RPC Chatanda amesema Waziri Ramadhan bado anamtafuta kwa sababu alikimbia baada ya tukio hilo, lakini Saida ambaye alikuwa mpenzi wa wote wawili anashikiliwa na jeshi la polisi na taratibu nyingine za kiupelelezi zinaendelea. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata update ya yote yanayojiri kutokana na mkasa huu. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.